Karibu Tuzo Online.
Leo ni moja kati ya siku ambayo katika jiji la Mbeya lilikuwa limechangamka kweli kweli, na kubwa ni kuhusiana na mapokezi ya klabu ya Simba pamoja na viongozi wa Simba ambao wanakwenda Mbeya kwa ajili ya mchezo wa Jumatatu, Mbeya City dhidi ya Simba. Kulikuwa kumechangamka kama ambavyo unaweza kutazama video hiyo, ni mashabiki wakiwa wanatoka Mbeya mjini kuelekea Songwe kwa ajili ya kwenda kuipokea klabu hiyo. Sasa pamoja na mzuka ambao walikuwa nao mashabiki wa klabu ya Simba uwanja wa ndege wa Songwe, mashabiki hao waliondoka kinyonge baada ya kutoona nyota wa timu hiyo kufuatia kushindwa kufuata utaratibu wa mapokezi. Ngoja nikupe stori nzima. Baada ya mashabiki hao kuwasili uwanjani hapo, walisubiri kwa takriban saa 1 kufika kwa timu, ambapo makomando walikuwa makini kuweka utaratibu wa kuwapokea wachezaji. Walipowasili wakiwa ndani ya uwanja wa ndege wa Songwe, mashabiki walianza kujaa mlangoni kwa ajili ya kuwaona nyota hao, jambo ambalo liliwafanya viongozi na makomando hao kuanza kuwapanga, lakini walikwama. Na kutokana na hali hiyo, wahudumu uwanjani hapo waliamua kuruhusu gari la wachezaji na makocha kuingia ndani na kuwabeba, huku mashabiki wakibaki wameduaa wakisonya kwa kutowaona wachezaji. Tazama hapa namna ambavyo klabu ya Simba waliweza kuondoka kwenye uwanja wa ndege wa Songwe kwa ajili ya kwenda kupumzika na kujiandaa na mchezo dhidi ya Mbeya City ambao utachezwa Jumatatu. Kama ambavyo umeweza kutazama, hiko ndo kile ambacho kimetokea. Unaweza kutuambia utabiri wako ni upi kuelekea mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.